Jamaa na marafiki wa mwenda zake David Macharia waliamshwa na habari za kusikitisha kufuatia kifo cha rubani huyo leo asubuhi. Ann Muthoni ambaye ni binamu wa marehemu David anakumbuka vyema matukio kabla ya kujulishwa kuhusu kifo chake, akidai kuwa alipokea simu kutoka kwa watu wasiojulikana wakimtaka kulipa fidia ya shilingi 50,000.
So akaniambia uko na how much? Nikamwambia saizi sina pesa. Akaniambia una pesa kwa M-Pesa? Nikamwambia sina. Wakaniambia weka kwa M-Pesa tunataka 50,000. Nikamwambia sina. Maybe labda niweke na alafu niwatumie.
Juhudi zake Ann kuwasihi watekaji hao wasimuue Macharia huku akitafuta fedha zaidi ziliambulia patupu, kwani alipokea simu nyingine na ujumbe ulikuwa wa mahala ambapo atapata maiti ya David.
Wakacommunicate mpaka the last minute, wakaniambia kitu at 9 ati wewe umekuwa mjeuri, endeni mumkute kwa safety tank, hapo ndio yako ndani.
Polisi ambao walifika mahala pa tukio hilo wakiwa wamechelewa, walihitaji usaidizi kutoka kwa zimamoto ili kutoa maiti hiyo kutoka kwenye tangi hilo, na watafanya uchunguzi kwa kina ili kubaini nia ya mauaji hayo.
The body has got some injuries, and also he was tied on the legs and the hands also were tied, and he had some injuries.
Dennis Otieno, Citizen Nipashe.